Marekani imesema inakusudia kuiwezesha Tanzania kwa misaada ya kiusalama ili kukabiliana na kitisho cha ugaidi hasa katika eneo la kusini katika mpaka kati ya Tanzania na Msumbiji. Hayo yameelezwa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayehusika na masuala ya siasa John Bass aliyekamilisha ziara yake ya siku 3 katika nchi za Chad na Tanzania. George Njogopa na taarifa zaidi.
Licha ya kutotaja ni mashirikiano yenye msaada wa aina gani katika eneo la usalama, waziri huyo amesema ni shabaha ya Marekani kudumisha ushirikiano na Tanzania ikiwemo kuimarisha sekta ya usalama. Amesema katika majadiliano yake na viongozi wa kiserikali, miongoni mwa mambo iliyotizama ni kuona kwamba ni kwa kiasi gani Marekani inavyoendelea kuwa karibu na Tanzania katika kuisaidia usalama katika eneo la kusini.
We think there are opportunities to strengthen our
Nadhani katika fursa tulizonazo ni pamoja na kuimarisha ushirikiano wetu wa kiusalama kusaidia Tanzania kukabiliana na changamoto za kigaidi katika mpaka wake wa kusini.
On its southern border.
Tanzania ambayo katika upande wake wa kusini inapakana na jirani yake Msumbiji ni sehemu ya mataifa machache yaliyopeleka vikosi vyake nchini humo kwa ajili ya kuwakabili magaidi wenye mafungamano na kundi la Al-Qaida. Akiwa nchini hivi karibuni, rais wa Msumbiji, taifa ambalo linajiandaa na uchaguzi mkuu mwezi mmoja ujao, Filipe Nyusi alisifu juhudi za vikosi vya SADC kufanikisha kuwafurusha waasi hao. Alipoulizwa na DW kupata maoni yake kama Marekani imechelewa kutoa uhakikisho wake kuhusu swala la usalama katika eneo la kusini, hasa katika wakati huu ambako hali ya usalama katika eneo hilo imeanza kuimarika, mchambuzi wa masuala ya kimataifa kutoka chuo cha diplomasia Dennis Konga alikuwa na haya kusema.
Suala la usalama ni suala muhimu sana, lakini ukifuatilia utagundua kwamba Wamarekani hawaathiriki sana na yale yanatokea Afrika inapofika kwenye suala la usalama kwa maana ya kwao, lakini nafahamu wao wana kanuni yao ambayo inasema kwamba lazima wawe salama ndani ya nchi yao, lakini pia na huku duniani, kwa sababu kwa kawaida wao wana maslahi ya kudumu kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo inapofika suala la ahadi hii ya kwamba atashirikiana na serikali ya Tanzania, maanake ni kwamba pia hii inakwenda kuletea amani sio tu kwa nchi ya Tanzania upande ule wa kusini, lakini pia inaletea amani kwenye maslahi ya kwake ambayo anayo katika ukanda huu.
Ama mwanadiplomasia huyu amesema Marekani itaongeza ushirika wake kwa ajili ya kuimarisha sekta afya ili kuwezesha huduma za kukabiliana na maambukizi ya HIV pamoja na malaria. Alipoulizwa kuhusu swala la uchaguzi, hasa katika wakati ambako Tanzania imeanza mchaka mchaka kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu hapo mwakani, alisema ni muhimu uchaguzi ukafanyika katika mazingira ya wazi na ukweli, na kusisitiza kwamba wahusika wanapaswa kuheshimu maamuzi yanayofanywa na wananchi kupitia sanduku la kura. Katika duru nyingine, Bass amesema Marekani pamoja na jumuiya nyingine ya kimataifa inayowajibu kuonyesha mkono kwa sitiri na kuwakaribisha wananchi wa Sudan wanaokimbia mapigano, huku akitolea mfano wa heko Chad kwa namna inavyopaswa kuwakaribisha wakimbizi hao. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alihutubia hapo jana bunge la Marekani na kuapa kuendeleza vita dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Vita hivyo vinaendelea kusababisha pakubwa maafa na mateso kwa raia wa Palestina, huku mazungumzo ya kusitisha mapigano yakiwa hayaonyeshi dalili zozote za kufanikiwa. Taarifa kamili na Bakari Ubena.
Katika hotuba yake kwenye bunge la Marekani iliyonuia kutafuta uungwaji mkono katika vita vya Gaza, Netanyahu amewaambia wabunge kuwa maadui wa Israel ni maadui pia wa Marekani, huku akiapa kuwa ataendeleza vita hivyo hadi atakapolitokomeza kabisa kundi la Hamas.
The day after we defeat Hamas, a new Gaza could emerge.
Siku tutakapoishinda Hamas ndipo siku Gaza mpya itakapoweza kuzaliwa.
My vision for that day is of a demilitarized and de-radicalized Gaza.
Maono yangu kwa siku hiyo ni ya Gaza isiyo na wanamgambo wala watu wenye misimamo mikali.
Israel does not seek to resettle Gaza, foreseeable future. My vision for that day is of a demilitarized and de-radicalized Gaza.
Israel haitaki kuidhibiti tena Gaza, lakini kwa siku zijazo ni lazima tuwe na udhibiti mkubwa wa usalama eneo hilo ili kuzuia kuibuka tena kwa ugaidi, ili kuhakikisha kwamba Gaza haiwi tena tishio kwa Israel.
Israel does not seek to resettle Gaza, but for the foreseeable future, we must retain overriding security control there to prevent the there, to ensure that Gaza never again poses a threat to Israel.
Alipokuwa akitoa hotuba iliyodumu kwa karibu saa nzima, Netanyahu alishangiliwa na wabunge wengi wa Republican, lakini wabunge kadhaa wa chama cha Democratic walisusia hotuba hiyo kutokana na matendo ya Israel katika vita hivyo. Pia mamia ya waandamanaji walikusanyika nje ya bunge kulaani ujio wa Netanyahu, huku wakiwa na mabango yaliyosomeka kwamba Netanyahu ni mhalifu wa kivita. Waziri mkuu huyo wa Israel amewashutumu waandamanaji hao wanaoiunga mkono Palestina na kuwaita wajinga wenye manufaa wanaopokea ufadhili wa siri kutoka kwa Iran. Netanyahu anatarajiwa hivi leo kukutana kwa mazungumzo na Rais Joe Biden na mgombea urais Kamala Harris, na baadaye kesho atakutana pia na Donald Trump. Hayo yakiarifiwa, Israel imeendeleza mashambulizi huko Gaza na kuwaamuru maelfu ya Wapalestina kuondoka maeneo ya kusini mwa ukanda huo, hasa katika mji wa Khan Yunis. Raia walitekeleza amri hiyo ya kuondoka, sasa wanaishi katika mazingira duni, huku wengine wakilala nje. Wizara ya afya huko Gaza inayodhibitiwa na Hamas imesema pia kuwa zaidi ya Wapalestina 39,100 wameuawa katika vita hivyo vilivyoanza Oktoba 7 mwaka jana. Jeshi la Israel limetangaza pia kuwa limefanikiwa kuipata miili ya mateka watano kutoka Gaza. Ama katika hatua nyingine, maafisa kutoka Misri, Israel, Marekani na Qatar walitarajiwa kukutana hivi leo mjini Doha kwa lengo la kuanzisha upya mazungumzo ya kusitisha mapigano ili kuvimaliza vita kati ya Israel na Hamas na kuwakomboa mateka waliosalia. Lakini afisa wa Israel amesema kwamba wajumbe wa nchi yake walichelewa kuwasili nchini Qatar, lakini akasema kuwa kuna uwezekano wa ujumbe huo kutumwa wiki ijayo.
Ni ripoti yake Bakari Ubena huyo akiangazia yanayoendelea huko Gaza. Na sasa tuelekee huko nchini Marekani. Rais Joe Biden wa Marekani ameelezea uamuzi wake wa kukabidhi kijiti kwa uongozi wa makamu wake Kamala Harris. Katika hotuba yake fupi kwa taifa hilo aliyotoa kwenye ofisi ya Oval kwenye ikulu mjini Washington, Biden alijikita katika mafanikio na mipango yake kwa muda uliosalia wa muhula wake. Hotuba yake imeibua hisia mseto. Josephat Charo na maelezo kamili.
Katika hotuba yake ya kwanza tangu alipojiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania urais wa Marekani katika uchaguzi wa Novemba 5, Rais Joe Biden alisema kuilinda demokrasia ni muhimu zaidi kuliko cheo chochote kile. Biden alitoa hotuba yake jana Jumatano, ya kwanza kabisa tangu alipotangaza anajiondoa mbio za kuwania urais kupitia mtandao wa kijamii Jumapili iliyopita, na kwamba anakabidhi kijiti cha uongozi kwa makamu wake Kamala Harris.
The sacred cause of this country is larger than any one of us.
Mwelekeo na mustakabali mtukufu wa nchi hii ni mkubwa zaidi kuliko mtu yeyote kati yetu.
Those of us who cherish that cause cherish it so much. The cause of American democracy
Sisi tunaothamini mwelekeo huu tunauthamini sana, mwelekeo wa demokrasia Marekani yenyewe.
We must unite to protect it. In recent weeks, it's become clear to me that I need to unite my party in this critical endeavor.
Ni lazima tuungane kuilinda demokrasia. Katika wiki za hivi karibuni imekuwa wazi bayana kwangu kwamba nahitaji kukiunganisha chama changu katika jitihada hii muhimu.
I believe now there is a time and place in working for the American people.
Rais Biden amesema anafurahia kuwatumikia Wamarekani, lakini jukumu hili tukufu la kuliimarisha shirikisho halimhusu yeye tu, bali linawahusu Wamarekani wote, familia zote na mustakabali wao. Amesema ameamua njia nzuri mwafaka ya kusonga mbele ni kukabidhi kijiti cha uongozi kwa kizazi kipya, kwa kuwa hiyo ndiyo njia nzuri kabisa ya kuliunganisha taifa la Marekani. Biden aidha amesema Marekani italazimika kuamua kati ya kusonga mbele au kurudi nyuma, kati ya matumaini au chuki, kati ya umoja na migawanyiko. Amesema Wamarekani lazima waamue kama bado wanaamini katika uaminifu, ustaarabu, heshima, uhuru, haki na demokrasia.
Just a few months, the American people will choose the course of America's future.
Katika miezi michache ijayo, Wamarekani watalazimika kuchagua mwelekeo wa mustakabali wa Marekani.
I made my choice. I made my views known. I'd like to thank our great Vice President Kamala Harris.
Nilipitisha uamuzi wangu, niliwajulisha fikra zangu.
She's experienced.
Ningependa kumshukuru makamu wetu wa rais shupavu Kamala Harris.
She's tough. She's experienced.
Ana uzoefu, ni mkakamavu, amekuwa mshirika mahiri kwangu na kiongozi mzuri kwa taifa letu.
She's tough. She's capable. She's been an incredible partner to me and a leader for our country.
Kama ilivyo kawaida yake, mgombea wa chama cha Republican Donald Trump amekimbilia kwenye mtandao wa kijamii wa Truth Social na kuelezea maoni yake kuhusu hotuba ya Biden, akiandika kwamba ilikuwa vigumu kueleweka na mbaya sana. Kampeni ya Trump pia ilisambaza picha ya Biden akiwa amesimama mbele ya skrini inayoonyesha hotuba ya Biden. Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama amemshukuru Rais Biden katika taarifa aliyoituma pia kwenye mitandao ya kijamii, akirudia maneno ya Biden kwamba mwelekeo na mustakabali wa taifa ni mkubwa zaidi kuliko mtu yeyote.